Hawa wazee imani yao imepitiliza. Imekuwa too much.
Yaani wamezidisha.
Sasa wanafikia muda mpaka wanatengeneza vitisho.
Kama kwenye chumvi wametia iliyotosha, wameongeza mpaka imepitiliza.
Yani, of course, Unaweza kuwa una haki.
Sasa mboga iliki tena, chakula kiliki.
Sawa? Unaweza kuwa una haki lakini unapopiga kelele sana, unaonekana wewe sasa wewe ndio una tatizo. Sababu hata kama haki unayo wewe, ni kweli una haki. Si ndio?
Ndio.
Sasa haki unaipigia kelele mpaka inakuwa too much.
Ndio.
Inaonekana sasa wewe ndio una matatizo.
Alafu unaitaka haki. Umedhulumiwa nini? Hebu tuanzie.
Ndio maana nasema tutarudia yale yale makoa.
Yanga Peter, Wamedhulumiwa nini?
Tutarudia yale yale.
Sawa, tutarudia yale yale. Turudie kwa sababu mbona wao wanarudia kutoka kuita presi, wanarudia Manara katoka kaita presi, sasa ni wazee wao.
Manara umemsikia tena?
Sasa kawapisha wazee. Sasa kama wenyewe wanakuja na sisi pindi vyetu viko kila siku. Yanga wanataka haki yao. Wamedhulumiwa nini?
Wanataka haki gani? Haki gani wanaoitaka?
Ndo tujiulize hapa sasa.
Kwa sababu mimi ukisikia wazee wanamlalamikia Karia. Karia anahusika na nini kwenye haya mambo ambayo yanahusika na dabi?
Kwamba kawaponda wazi wazi, kaonyesha yeye yuko ana interest na timu fulani, anaiponda Yanga kwamba sisi ni timu ya mpira wa miguu.
Sasa ngoja tuulizane sasa hapa ili tupate jibu.
Ndio.
Kama Karia amewaponda wazi wazi, Karia na dabi vinahusiana nini?
Na kama yeye alitaka kuingia kwenye dabi direct, bodi ya ligi ilikuwa ina kazi gani?
Ndio maana mimi nasemaje? Sometimes pia unaweza kuwa una haki kwa kupiga kwako kelele ukaonekana wewe ndio huna akili.
Ndio. Ndio. Kuonekana.